Uhusiano wako na Young Dee, watu wanahisi kama ulikuwa yani uliumia sana, yani kwamba haujawahi kuwa proud. Ni kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa nini watu wanahisi hivyo?
Yaani sijawahi kuwa proud kuwa na Young Dee. Hapana, si wao wanavyoona, lakini ni mtu ambaye mimi ndo nilimpenda sana kuliko watu wote nadhani.
Kweli?
Sana.
Pengine hata kuliko baba mtoto.
Sana yani. Of course.
Kitu gani special kutoka kwa Young Dee ambacho watu hawajui pia?
Ana roho ya utu. Ana roho ya utu. Na ukorofi wake yote ana roho fulani.
Na mlidumu kwa muda gani kwa mahusiano?
10 years.
Mingi bwana.
Mpo ulikuwa unajua?
Hapana. Yaani hiyo kiserikali serikali yetu sasa. Ni mume na mke hao.
10 years.
10 years. Mtoto Mtoto wa darasa la 3, alafu unajua wote Mbeya hao.
Sababu kanitoa shule.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanafyale, mwanafyale, mwanafyale.
Young Dee alikutoa shule.
Ilikuwa ile nimetoka kumaliza darasa. Yale mabonanza ilikuwa ni twice sijui ya radio fulani hivi nadhani ushaijua. Ndio mtoka kumaliza darasa la 7 ndo naingia form 1. Ndo tunacharuka charuka, yani ndo tunaingia mjini, wanaitaga wananchi.
Hilo container limeshushwa hilo. Bogi.
Ndio hizo so. Ni mtu yani mimi ana roho yani nikiongelea hivi watu ambao wanamjua yeye yani wanaelewa. Ni mtu fana na roho sana.